Mama ntilie oye! Boda boda oye! Ndugu mwenyekiti, baba yangu mlezi na mshauri wa mkoa wa Dodoma, haya wamewasikia wajumbe wa halmashauri kuu wa taifa mliopo mahala hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa na wajumbe wote wa kamati ya siasa walioko mahala hapa wakiongozwa na katibu wetu wa mkoa dada yangu Pili, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kimila, ndugu zangu wapendwa, waheshimiwa wabunge wa majimbo yote ya Dodoma na wabunge wa viti maalum, ndugu zangu sana madiwani wa kata zote wakiongozwa na mwenyekiti wa jiji letu la hapa Arusha, Dodoma. Nilikuwa Arusha kwenye msiba, kwa hiyo kichwa changu bado kinawaza msiba wa mzee wetu, kaka yetu na mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Arusha. Baraza la wazee, tuna wazee katika mkoa wetu wa Dodoma na nimeona hapa waandishi wa habari na wananchi. Kama kuna mtu nimemsahau, jua nimeelemewa na furaha ya mapokezi ya jiji la Dodoma chini ya Comrade Kimbisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye nafasi ya usemaji wangu nitakuwa kidogo na maneno machache lakini yenye malengo ya matokeo makubwa. Na leo kwa sababu nimepata fursa ya kukaribishwa Dodoma, na si tu Dodoma, Dodoma makao makuu, na si tu makao makuu ya nchi, sehemu yenye historia kubwa ya mapambano ya ukombozi si tu wa taifa letu bali wa bara zima la Afrika. Na kwa mapenzi makubwa, mwenyekiti wangu na mjumbe wa halmashauri kuu ukaonelea vyema na kamati yako ya siasa nije niseme maneno haya mbele ya ardhi iliyobeba kumbukumbu ya baba wa taifa. Kwa maneno hayo mtegemee ukweli usiopinda, kauli thabiti isiyoyumba, lengo la kujenga chama imara kisichoyumba kwa madhubuti ya kuisimamia serikali kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetamani sana kila mbunge apate nafasi ya kusema, lakini kwa sababu ya wakati na najua watu wamekaa juani muda mrefu, uniruhusu angalau kwa dakika 2 nimkaribishe mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini apate kuwasalimia wananchi wake, wapiga kura wake, na kwa sababu wabunge ndio kiungo kati ya kura za madiwani na kura za Mheshimiwa Rais, ni vyema akapata nafasi ya kusalimia. Kwa ridhaa yako, namwomba Mheshimiwa mbunge apate dakika 2 japo za kusalimia. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Dodoma oye! Mama Samia hoye! CCM hoye! Ndugu katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na mgeni wetu rasmi, nakushukuru sana kwa fursa hii. Kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Dodoma wenzangu ambao niko nao hapa, tunachukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika mkoa wa Dodoma. Ndugu katibu mwenezi, sisi Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa, ameleta miradi mingi.
Kuanzia ngazi ya chini mpaka mkoani. Na sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ukamwambie Mheshimiwa Rais fadhila yetu tutairudisha kuanzia mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Ametufanyia ni mengi, siwezi kuyataja yote, lakini kikubwa tu ni kwamba kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Dodoma tutaendelea kukaa karibu na Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuimarisha CCM ili CCM iendelee kushinda na kushinda na kushinda zaidi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana, shukrani sana.
CCM oye!